Uchunguzi kuhusu kifo cha Martin Mugambi, mwanafunzi wa miaka 16 wa shule ya kimataifa ya Miangeni, umeibua maswali mazito huku familia ikipinga madai ya shule kwamba alijitoa uhai na wakitaka uchunguzi huru kufanyika. Mwili wake ulipatikana ukiwa umeelea kwenye kidimbwa cha kuogelea shuleni humo, umepelekwa kwenye kemia ya serikali kwa uchunguzi zaidi. Zakari Nyakweba na taarifa hii kwa uketo zaidi.
Mwili wa Martin Mugambi, kijana mwenye umri wa miaka 16, uligunduliwa kwenye bwawa la kuogelea la shule Jumatatu asubuhi. Uchunguzi wa maiti uliofanywa na timu ya wapasuaji wa maiti ukiongozwa na Daktari Grace Midigo ulionyesha kuwa alifariki kwa kuzama majini. Hata hivyo, maswali yameibuka kuhusu hali zilizomfanya kuafikia kifo hicho.
And we have unanimously agreed that the cause of death is drowning, drowning in water. And the only question now we can't answer as pathologists is whether it was accidental drowning, suicidal, or maybe homicidal.
Huku ripoti ya uchunguzi ikithibitisha kuwa mwili wa Martin hauna majeraha, sampuli za damu, mkojo na nyingine zimetumwa kwenye kemia ya serikali kwa uchunguzi zaidi. Daktari Geoffrey Mutuma, mmoja wa wapasuaji wa maiti walioajiriwa na familia ya Martin, anasema kuna uwezekano alitumia dawa za kulevya kabla ya kuingia kidimbwini.
Na patholojia, watu wengine wanakufa kwa maji wakiwa wameshalewa, lakini hiyo we don't expect that in a school, but it's always to be careful to check if there's any drug which was used the boy.
Shule hiyo ya kibinafsi inadai Martin, ambaye wamesema alikuwa na msongo wa mawazo, alijiua na hata kumwambia rafiki yake kuhusu nia hiyo. Hata hivyo, familia yake imekanusha madai hayo na kutaka uchunguzi huru kufanyika.
This guy has no physical injuries, he's intact. So it means there is something that happened, maybe bullying or we cannot tell that. But we want now to go to DCI so that we can be able, maybe they can facilitate us to get the clips, the footage of exactly what happened prior to his death.
Sampuli zinasubiriwa kwa uchunguzi wa kemia kuu ya serikali kubaini iwapo sumu au dawa zilihusika. Huku kifo hiki kikiibua mjadala na wito wa haki kutoka kwa familia na wananchi. Zakari Nyakweba, NTV.